Kila mfanyabiashara amekuwa akitumia mbinu tofauti tofauti kuhakikisha anauza kile anachokiuza, iwe ni huduma au ni bidhaa. Sasa leo nitakuletea mbinu mbili ambazo zimekuwa zikitumika kuuza. Mbinu ya kwanza ni ROI, Return of Investment. Mbinu hii imekuwa ikitumika kwa muda mrefu sana na imekuwa ikiwaletea watu matokeo. Mbinu hii ni kwamba nunua kitu fulani kwangu, alafu baadaye utakuja kupata kitu fulani. Yani kwa mfano kama mimi ninavyofundisha, nitakwambia njoo ujifunze mafunzo ya biashara, alafu baada ya mafunzo ya biashara utapata faida katika mauzo yako. Au njoo ununue dawa za kupunguza uzito, alafu baada ya miezi 6 uzito wako utakuwa umepungua. Mbinu hii imekuwa na uwezekano, imekuwa imebezi sana kwenye wakati ujao, na mara nyingi inaweza ikawezekana au isiwezekane. Ndiyo maana tatizo la njia hii imekuwa ni njia ambayo haiaminiki, kwa sababu ni possibility, inaweza faida ikapatikana au faida isipatikane. Ndio maana hata watu wa masoko na wa mauzo wamekuwa wakienda mbali zaidi wakisema kwamba endapo utatumia kitu changu na kisipofanya kazi, niko tayari kukurudishia fedha yako, na imekuwa pia ni vizuri. Lakini sasa leo nataka nikufundishe mbinu au njia ambayo utauza sana sana kama utaizingatia, njia itakayokusaidia kuongeza na kukuza mauzo yako, na sio njia nyingine bali ni COI, Cost of Inaction. Ni hasara kiasi gani ataipata mteja wako kama hatanunua bidhaa unazotaka kumuuzia? Ni hasara kiasi gani ataipata mteja kama hatashirikiana na wewe kwenye kile unachomuuzia? Kwa sababu wateja mara nyingi huwa wanapenda kuchukua hatua kwenye kile kitu ambacho anaona kinampa maumivu. Kwa hiyo ni muhimu ukamwonyesha mteja wako kwamba atapata hasara kiasi gani kama asiponunua kile kitu unachomuuzia, kwa sababu hii COI imekuwa imebezi sana kwenye ule wakati anao experience mteja kwa wakati ule, sio kwa wakati ujao. Ndio maana wazungu wakasema kwamba price is only an issue in the absence of value. Yani bei ni tatizo pale ambapo uthamani unakuwa haupo au uthamani unapokuwa hauonekani. Na njia nzuri ya kuonyesha uthamani siku zote sio kumuonyesha mteja atapata faida kiasi gani baada ya kumhudumia, sio kumuonyesha mteja atapata nini baada ya kumhudumia. Njia nzuri ya kuonyesha uthamani kwa mteja ni kumuonyesha atapata hasara kiasi gani kama hatachukua hatua kulingana na kile unachokwenda kumuuzia. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako kama muuzaji katika biashara, ni vizuri kutumia njia ya COI, kwa sababu ukitumia njia ya ROI, kwa mfano ROI tunaweza tukasema ni kama vitamin, lakini COI ni kama painkiller. Yani kwa mfano tuchukulie unaumwa kichwa, alafu akaja mtu akakwambia tumia dawa hizi, alafu kufikia kesho jioni maumivu ya kichwa yatakuwa yamekata. Lakini akaja mtu mwingine akakwambia tumia hizi Panadol au dawa tatu, ndani ya dakika 2 kichwa kitakuwa kimepona. Kwa hiyo wewe unafikiri utakwenda kuchukua kwa nani? Hayo majibu naomba ubaki nayo. Kwa hiyo COI inakuwa inazungumzia kile mteja anachoki experience kwa wakati huo, lakini ROI inakuwa inazungumzia future, ni possibility, inaweza itokee au isitokee. Kwa hiyo ili uweze kuuza, ili uweze kumfanya mteja anunue kile kitu unachokiuza, ni muhimu ukamuonyesha mteja atapata hasara kiasi gani, atapoteza fedha kiasi gani asiponunua kwako, atapoteza muda kiasi gani asiponunua kwako, atapoteza rasilimali kiasi gani asiponunua kwako. Yaani kwa mfano kama mimi ninavyofundisha haya mafunzo ya biashara, niseme kwamba usipojifunza hiki ninachokufundisha utapata faida baadaye. Lakini ili niweze kuuza, ili niweze kukuuzia kinachokufundisha, nitakwambia ili uweze kuepukana na hasara unayoipata ndani ya muda huu, ili uweze kuepukana na tatizo unalolipata ndani ya muda huu la kukosa wateja, Inabidi nikufundishe haya mafunzo. Umeona? Kwa hiyo nimekuambia kile kitu unachoki experience kwa muda huo, yani ROI ni probability, inaweza ikatokea au isitokee, lakini COI ni deny, huwezi ukaikwepa kwa sababu ni ile hali ambayo una experience kwa muda huo, ni ile hali ambayo unaipitia kwa muda huo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika haya maisha ya kuuza, ni vizuri ukatanguliza COI. Muonyeshe mteja ni maumivu kiasi gani atayapitia, ni kitu gani atakipoteza, ni kitu gani hatakipata kwa muda huo, ili uweze kumuuzia, sio kumwahidi kwamba utapata moja, mbili, tatu. Kwa hiyo anza na COI alafu malizia na ROI. Anza ni kitu gani utakikosa, lakini pia malizia ni kitu gani utakipata kwa baadaye. Na hisi utakuwa umejifunza, lakini pia komenti hapo chini, wewe ulikuwa ukitumia mbinu gani ili kila mmoja wetu aweze kujifunza. Asante kwa kuendelea kunifuatilia, uwe na wakati mwema, usichoke kujifunza kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza.